Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Naam, wakili Miguna Miguna hatimaye amefunguka na kushambulia baadhi ya vituo vya habari hapa Kenya baada ya vituo hivyo kueneza habari za uongo kumhusu. Hapo jana wakili Miguna Miguna aliweza kuzuru kaunti ya Kisumu, eneo la Nyando, huku akipokelewa kwa furaha na shangwe na wafuasi wake. Wakati ambapo Miguna Miguna alichukua kipindi kifupi sana na kuzungumza na wanahabari. Hatimaye alianza safari yake ya kuelekea katika kijiji cha Ahero ambapo alishuka katika kanisa la ACK ambapo aliweza kupokelewa na seneta wa zamani wa kaunti ya Kisumu Fred Ouda. Hatimaye mzee mzima Miguna Miguna hii leo ameweza kufunguka na kushambulia vituo vya habari hapa Kenya huku akivitaja kuwa Kidheri Media kwa kuweza kusambaza habari kwamba hakuweza kupokelewa na watu wengi katika safari yake ya kuzuru Kisumu. Baadaye Miguna Miguna aliweza kusambaza picha kadhaa akizungumza na wafuasi wake mjini Kisumu siku chache tu baada ya kurejea Kenya akitokea kule ukaibuni. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno ya Miguna Miguna kwamba kuna baadhi ya vituo vya habari ambavyo vinaeneza habari za uongo, na akisema kwamba yeye alipozuru maeneo ya Kisumu aliweza kupokelewa na umati wa watu, watu ambao walikuwa ni wengi sana, na kama sio hivyo vile ilivyokuwa imenukuliwa kwenye vyombo vya habari. Na je, kuna uwezekano kwamba Miguna Miguna anapanga kuwania kiti cha urais mnamo mwaka wa 2027? Naam, achilia comment yako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama hujasubscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.